Kwingineko, mabingwa watetezi wa mchezo wa handiboli Nairobi Water wamefuzu kushiriki fainali za mashindano ya Afrika Mashariki na ya Kati yanayoendelea katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi baada ya kuilaza JKT ya Tanzania mabao 36-18 katika mchezo ama mechi ya mfumo wa mzunguko. Nairobi Waters watamenyana na NCPB hapo kesho wakiwa na matumaini ya kutoa ubingwa kwa mara ya 9.
Being that tumekuwa na two wins na draw moja, tunaweza sema kwetu it's a plus, sababu one ishaonyesha already tuko na hiyo hamu ya kutaka kuchukua hiyo kikombe ya Eastern Central Africa Club Championship. Sababu one, ukiangalia teams zenye tuko nazo ni team strong zenye the minute umebeat team moja kwako una feel it's one step to achieve kitu yenye imekuleta. Na being that tuko nyumbani, lazima tuonyeshe watu mmetutuma kuleta trophy and it is not in vain.
Tomorrow we're going to beef up our defense and be a bit tactical when it comes to our offense to make sure that we don't repeat maybe the mistakes that made us to draw in the first place, and also improve on our speed.
The whole championship was very tough and interesting. I like the way the teams have developed, especially in the ladies' handball. It has not been easy, especially for the defending champions, Nairobi Water. All teams have come off of age, they are playing good handball, and all is not lost. We want to take this championship because, as I told you before, we are in our own soil. We have to prove that we are the best in the Eastern Central Africa region.
Na klabu ya Liverpool wanasaka kupanda kidedea mwa jedwali la ligi kuu ya soka.